Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya Baba Levo kuorodhesha pointi za Mange Kimambi, Esma Platnumz amekuja kutia neno na kudai ya kwamba Baba Levo kuna pointi zingine ambazo umezisahau kuhusu Mange wa Kimambi. Kupitia ukurasa huu wa Baba Levo, Mange Kimambi alivyochambuliwa na Baba Levo, Esma Platnumz naye amekuja na kutia neno lake akiorozesha na yeye pointi zake ambazo zinamuhusu Mange wa Kimambi. Esma Platnumz yeye alikuja akasema kwamba umesahau atakupa na tabia zisizo zako na ukikojozi juu. Umesahau atakupa na tabia zisizo zako na ukikojozi juu. Ni mimi nashangaa wanaomuogopaga eti wanamtumia na pesa juu, usinichafue please. Esma Platnumz anakuambia anawashangaa watu ambao huwa wanamtumia na pesa Mange Kimambi ili asiwachafue. Huwa anawashangaa sana kwa sababu huwa anatoa tabia ambazo zisizokuwa za kwako. Huo ni ujumbe wa Esma Platnumz kwenda kwa Mange Kimambi. Haya yote yamesababishwa na Ebby Chami. Ebby Chami ndo ameanza kuibua haya yote. Mgogoro wote huu umeibuliwa na Ebby Chami. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana baada ya Esma Platnumz kuja kuandika maoni yake haya. Huyu hapa akaweka emoji za kucheka, Baba Levo akamtagi Esma Platnumz akaweka emoji za kucheka akasema, huyu hapa akamtagi Mange Kimambi akasema, shikamoo Mange Kimambi, familia imeanza kukujibu taratibu, subirieni akiamka ataanika kila kitu, watu mnatamani kuchafua hali ya hewa, lakini huyu atachambwa paka chooni. Yani Esma Platnumz atachambwa mpaka chooni, kwani hizo akili za kuandika pointi zile zile, kwani imesahau history jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi ni mkweli bwana, Mange Kimambi ni mkweli. Anti wa Ezekiel yeye alikuja akaweka emoji za kucheka tu. Yani yeye aliweka emoji za kucheka, lakini akasema anti yeye hana mambo mengi, ni kucheka tu na kupita zake. Amekuwa kama mpenzi mtazamaji. Unaambiwa anti wa Ezekiel bana, yeye ni mpenzi mtazamaji kwenye hii vita, hataki maneno, hataki maswali mengi kutoka kwa Mange Kimambi, hataki kujumbishwa kwenye hiki kichambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo Mange Kimambi anatupa na ushahidi, hata mtuambie nini, sisi tutaendelea kumlipa bukubuku zetu, aendelee kutupa umbea. Hata mseme nini, sisi tutaendelea kumpa bukubuku zetu, aendelee kutupa umbea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Damange akishaamka tutajua mengi sana. Watu maadui zako wamekuwa ni wengi, ungana na rafiki wa adui zako. Mange Kimambi akiamka tutajua mengi sana, kwa sababu maadui wanazidi kuongezeka, maadui wanazidi kuwa wengi kweli kweli. Alafu ukimaliza na hiyo ya kukojoa na kuambia unaibiwa pesa na bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio unajidanganya, anatoa siri lazima kiumane, sio kwamba anaongea uongo. Unaambiwa Mange Kimambi anatoa siri, ni swala la muda tu siri hiyo kuendelea kuithibitisha. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anasumbua sana huyu dada, ila muda mwingine anaongea ukweli, ananizinguaga kweli kweli. Unaambiwa dada huyu anasumbua kweli kweli, ila kuna muda, kuna kipindi anaongea ukweli, kuna kipindi anazungumza ukweli, kwa hiyo anauza matusi au lakini ila huyu dada anatosha wigi, hilo sio siku zote. Lakini huyu hapa naona familia ya Diamond kuna kitu wanakitafuta. Unaambiwa familia ya Diamond Platnumz kuna kitu wanakitafuta, kuna kitu wanakitaka kutoka kwa Mange wa Kimambi, sio kwa vichambo hivi, sio kwa maneno haya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine familia nzima wanamshambulia Mange Kimambi, lakini yeye bado ameshinda.
Imagine familia nzima wanamshambulia Mange Kimambi, lakini yeye bado ameshinda. Mange Kimambi bado ni mshindi. Mange Kimambi bado ni mshindi jamani. Kila mmoja amekuja akaendelea kulizungumzia hili, na wewe andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu katika nyingi zaidi.